Sheikh Shaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, napenda mimi na mtazamaji utupe nasaha juu ya malezi ya watoto.
Tayib. Barakallahu fik. Atarbiya hiya an tuhadhiba nafsa man turabbihi hatta tumakkinahu liyakuna nuskhatan minka. Malezi, tarbia ni kutengeneza nafsi ya mtoto, kwa maana kuirekebisha, kuipa mafundisho ikaelekea katika njia sahihi, mpaka yule mtoto akawa naye ni kama vile kopi kutoka kwako wewe unayemlea. Na wanasema watu wa hikma ya kwamba biqadri ma yakunu almurabbi yakunu almurabba, kwa kadri ambavyo atavyokuwa yule mlezi ndivyo atakuwa yule anayelelewa. Kwa lazima mlezi awe na sifa za kumuathiri vizuri yule anayemlea, ili awe yule anayelelewa kama anaelea. Hilo ndo muhimu la kuzingatia na ni kubwa mno, na ndio maana tukawa na kudwa, yani kigezo kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio nasaha kubwa, tutengeneze kisha tujitengeneze kabla pale sisi wenyewe, ndipo tutaweza kulea vyema.
Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia.
Ndiyo wenye kuzingatia.
Faidika na Mawaidha Online TV.